Kwamba utueleze maisha yako ya utotoni au ya ujanani yalikuwa vipi, ili watu waweze kujua kwamba kazi ya utumishi wa Mungu haikuja tu kama wanavyokuona leo, kwamba ulipitia hatua gani utotoni. Je, hii kazi ya Mungu, huu wito ulikujaje kwako? Labda ulishawishiwa na mtu au ilikuja tu kwamba Mungu alikuteua? Sasa ningeomba wafahamishe Watanzania wote na watu wote kwa ujumla kwamba ni vipi wewe uliweza kuingia katika utumishi wa Mungu. Karibu.
Asante. Mimi nilizaliwa miaka ya 30 na nilikuwa maisha yetu yalikuwa ya zamani ya kukaa uchi, na tumekuwa wachungaji tu. Baadaye tukakamatwa na askari wa serikali ya Kiingereza, kupelekwa shule kwa nguvu. Siku zile ilikuwa hakuna hiari ya shule na ilikuwa shule ni chache. Kwa mfano kwa Mwanza kulikuwa na Bwiru tu na shule za madarasa ya kwanza mpaka pili kwenye mabaraza ya watemi. Sasa mimi nilianza na shule ya mission kule Matale, hapa hapa mkoani Mwanza, Matale kule Kisabo, Bujashi. Na nilianza kusoma mwaka wa 38 na hapo hapo mission pole pole, lakini ni za mission, hazikuwa na nguvu sana na msukumo. Baadaye nilikuwa na moyo wa kumpenda Yesu tu by nature, na nilipenda Yesu sana, hata wenzangu wakaniona niko tofauti na wao pale nyumbani. Lakini mwaka 46 Bwana Mungu alinijia pale pale nyumbani, akaniita kwa sauti yake usiku, na akaniita tena baada ya wiki moja. Ilikuwa mwaka 46 mwezi Juni tarehe 10. Ndipo sauti ya Bwana ya utumishi kamili ilinijia. Lakini utoto wangu wote, japokuwa sikujua Mungu uzuri wake ukoje, basi nilimpenda tu Mungu bila kujua nampenda. Nilijilinda na wanavyofanya wengine, mimi sikushiriki. Kucheza michezo ya Kisukuma ya kienyeji sikucheza. Nilikuwa nahisi tu ni makosa mbele ya Mungu. Kusokota malingishi mimi sikusokota, ndugu zangu walisokota. Kuvaa mavazi ya kijadi na ngozi mimi sikuvaa. Yalikuwa hapo mavazi ya kuchezea. Kila kitu wakiniuliza nasema mimi ni Mkristo, siwezi kufanya mambo haya. Wito wangu mwaka 46 sasa nikamaliza shule pale Bwiru mwaka 49, na baada ya hapo nilianza kujifunza mambo ya architecture na art, na nilijifunza siku za ukoloni kwa vyuo vya kikoloni vya Kiingereza kwa miaka mitatu, nikafuzu. 52 nikaanza practically, na 53 nikaanza rasmi kuwatumikia Waingereza nikiwa na ujuzi huo wa kutengeneza ramani za majengo, architecture na kupima surveyor. Nikaingia kwenye Wizara ya Ujenzi, na siku zile inaitwa PWD, yani Public Works Department. Basi nikaendelea hivyo. Mwaka 53 huo nikapata binti, maana nilikuwa nimechoka sasa na ujana, maisha ya ujana, kurubuniwa kumkosea Mungu, na nilishiriki maisha ya ujana. Nilifunikwa tu, sikuwa na kwamba napenda, ni ujana ulinisumbua. Lakini Mungu akanisaidia nikapata mchumba niliyemchumbia kwa ng'ombe 20, na niliambiwa kuoa baada ya Lipa nusu ng'ombe 10, na nilizipata nikalipa, nikaoa, nikafunga ndoa pale Makongoro. Baada ya hapo nilianza kumtumikia Mungu. Moyo wa utumishi ulianza tena kwa nguvu. 56 niliingizwa katika utumishi wa makanisa, nikawa mzee wa kanisa. Nilimpenda Mungu kwa upande wa siku zile, si kama leo. Siku zile injili ilikuwa duni hasa na ilikuwa adimu, haikuwepo injili ya uinjilisti, haikuwepo. Basi niliendelea 57 nikawa mzee wa kanisa tena, nikachaguliwa kuwa mjumbe wa sinodi. Alafu 58 wito ulinibana, nilianza kumshuhudia Yesu, nikaanza kukataa desturi ya dunia, ingawa sina mafundisho ya Mungu hasa yukoje Mungu kamili, lakini kwa imani yangu ya siku zile nilikuwa kamili. Basi nikaanza kufuata njia ambazo aliyenifundisha Pastor Malongo, Jonathan Malongo, maana nilikaa kwake, ni baba yangu wa imani kabisa, na alikuwepo mama wa kizungu aliyenilea katika utoto nikisoma, alikuwa anaitwa Mama Florence Pili. Basi walinisaidia. Pastor Malongo alipokufa nilibaki mpweke. Mama Tili akabaki akanisaidia kunipeleka kule na kule kuhubiri. Mwaka 59 maamuzi ya Injili na hubiri, 60 na hubiri. Pia ni mjumbe wa sinodi, pia ni mjumbe wa baraza la usuluhishi wa ndoa katika makanisa ya AIC. Alafu ni assistant mchungaji wa kanisa la Makongoro AIC wakati wa siku za Pastor Metusela Chagu, na mpaka alipokufa Pastor Mwanamitinja alikuja pale Makongoro, ilibidi niwe huru, na nilifurika sana kwa Roho Mtakatifu. Nilianza hivyo kwa kujitafutia mimi nimpateje huyu Yesu. Ninaona wito wangu si uchungaji hasa, ingawa nilishiriki uchungaji mwaka na nusu kuendelea na kanisa kubwa la Makongoro, lakini haikuwa kwamba nimetosheka. Kuna kitu nakitaka nikipate. Ninamwomba Mungu anifunulie niwe na utumishi wa ziada. Lakini nikirudi nyuma 59, Billy Graham alikuja Mwanza akahubiri Nyamagana Stadium, na niliona maelfu ya watu. Nikasema rohoni, naitaka injili hii. Alipokuwa akihubiri Billy Graham, nilinyoosha mkono kumsota yeye, maana nilikuwa ninakaa mbele. Nikasema, Mungu nisaidie nihubiri kama huyu, ninampa kidole na niko mbele. Niliona hakuna injili sijaiona kama ya Billy Graham. Tokea pale Mungu akanitumia kwa njia ya badiliko la kuhubiri. Niliona njia ya Billy Graham ya kuvuta maelfu ya watu, maelfu. Siku ile niliona Wahindi, Waarabu, Waafrika, Wazungu wakimwijia Yesu kuwa mwokozi wao wa maisha yao. Basi na niliendelea kwa tabu, ingawa nilikuwa na shida. Viongozi wangu wa makanisa hawakupenda sana injili kwa sababu hawana kitengo cha uinjilisti wa kutembea. Wao katika uinjilisti ni kuwa na kanisa, sio kutembea huko na huku kwenda unampeleka Yesu. Basi niliendelea tokea pale, na matatizo ya injili yalianza kwa sababu sikuitwa na kanisa wala sikuamuliwa na kanisa kwamba mtumikie Mungu. Ni kitu kilichotoka ndani baada ya wito wangu wa mwaka 46. Na nilikuwa najisikia simtumikii Mungu, nataka zaidi. Najifunza maneno ya Mungu. Nilikuwa napata mafundisho ya Bible School siku za miaka ya 56 na 7, mafundisho yaliyotolewa na pastor au missionary Stila aliyekuwa mkuu wa chuo Katungulu na Majaida kule Ntuzu. Alikuwa anatufundisha nyakati za Za jioni wakati wa kumaliza kazi alifungua tawi lake hapo Makongoro. Kwa hiyo tuliingia sana katika mafundisho ya theology, na namshukuru Mungu mafundisho yalitusaidia ili kupambana na shetani. Lengo langu ni kuwatwaa wengi kwa Yesu, kuwahamisha kutoka duniani, kuwapeleka juu mahali walipotoka. Lengo langu ni hilo. Na dhiki za Injili hakuna kusimulia. Nikisimulia leo hii siku mbili mfululizo, na hata hivyo sitazimaliza, kwa sababu Injili ni mwiba usioweza kung'olewa na mtu ila mwenye Injili.
Naomba nikuulize askofu kwamba ulipoanza kuhubiri ukiwa ndani ya kanisa la AIC, ni vikwazo gani au vipingamizi gani ambavyo ulivyokutana navyo kiasi kwamba vilikusukuma ili ufanye au uhubiri ukiwa mwinjilisti huru?
Upande wa AIC hawana kitengo cha Injili ya mtu kutembea huku na huku akienda akifanya mikutano ya nje hadharani, na mimi ndio wito wangu huu, na nilipata ufunuo hivyo tu, hasa nilipomwona Billy Graham mwaka 59. Changing ya maamuzi yangu ilibadilikia hapo, kwenda ninawakusanya watu aina zote, si kanisani tu. Uinjilisti wangu nilipewa wa nje.
Sasa tayari. Askofu, ningependa kukuuliza kwamba ulipokuwa wito umepamba moto ukiwa katika dhehebu la AIC kwa kipindi hicho, unaweza kutufahamisha kwamba ni vikwazo gani ambavyo ulikutana navyo vilivyotaka kuzuia wito wako uliokuwa unachemka wakati huo?
Wao hawakupenda tu mwinjilisti anayetembea mahali mahali kuhubiri mikutano ya nje, hawana desturi hiyo katika kanisa lao. Kwa hiyo walizuia kabisa, na walisema katiba yetu haina sema tuna wainjilisti wanaokwenda wanahubiri hadharani, wanajitangaza wenyewe. Kama wewe ni mwinjilisti nenda kafungue kanisa tu basi. Ndio vikwazo vilikuwa hivyo, na hawakupenda kuhubiri ile Injili. Yesu ni Mwokozi kweli kweli anayeweza kusamehe, na Yesu anaponya wagonjwa, anaweza kufukuza pepo, na ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Wao hawana hayo.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umetuelezea kwamba ulioa miaka ya 50. Unaweza ukawasaidiaje vijana wa leo kwamba ni uvumilivu gani uliokupata wakati huo na ndoa yako ilikuwa ya namna gani kwa ufupi?
Ndoa yangu ilikuwa ya zamani na nilijitegemea mimi mwenyewe, sababu ya wazazi hawakuwa na kitu, maskini tu. Kwa hivyo nilijitegemea, na harusi yangu haikuwa na sherehe. Nilipomaliza kushona suti yangu na nikaendelea kidogo mpaka kama leo, kesho ni harusi, nilikuwa na akiba ya shilingi ya senti 30, senti 30 mfukoni basi. Na tulipatana na mwenzangu, yani bibi harusi, kwamba nikitoka hapa tutakutania kanisani, sawa, tutavalia huko. Na wakati nimemaliza kufunga ndoa, sina gari, sina baskeli wala chochote. Nilikuwa na huzuni sana, mpaka wazungu wakaniuliza, mbona una huzuni sana? Niliwaficha. Wakauliza, unalo gari? Kasema sina. Unaurudije sasa na bibi harusi? Nikamwambia tutatembea kwa miguu. Tulikuwa tumepatana tukitoka kanisani, binti apitie Makongoro, tutakutania huko, na mimi nipitie Samiro, kila mtu njia yake. Tutavua magauni, tutavua masuti, tutembee. Na hakuna aliyetufanyia sherehe isipokuwa shemeji yangu alileta kisahani cha wali kidogo na mboga ya nyama kwenye bakuli. Nikala mimi na yeye dada na mke wangu, na wasindikizaji wangu wawili na rafiki yangu, wote watano tu basi. Na tukakaa siku mbili, ya tatu tukapewa jiko, tukaambiwa mjitegemee sasa. Na nilikuwa na akiba ya senti 30 tu, na nilipopewa jiko, yaani kuamuliwa kujipikia na kujitegemea, hakuna wa kunisaidia. Ilibidi niende kwa rafiki yangu asubuhi, akanipa shilingi 40. Na shilingi 40 zilikuwa nyingi zinazoweza kutumika kidogo siku hizo kidogo. Basi nikaanzia hapo tu, maisha ya shida, lakini mpaka leo naendelea vizuri. Kwa hiyo vijana, ni kuacha kujiandaa sana ukapate hasara, ukatafute fedha, ukanunue vitu. Mimi nimelalia kitanda cha godoro la katani. Katani tena lilikuwa la zamani, limekuwa gumu. Unaona, ukilitoa leo nje, leo wiki ijayo tu kunguni wamejaa, unamwagia maji ya moto, unapiga piga, unalifungua, unaweka nje, hivyo hivyo. Mwisho nilipopata maisha mazuri baada ya uvumilivu. Kwa si lazima ujiandae kununua vitu, unafanya na kamati za sherehe, sijui maholi, gharama gani hiyo? Haina maana. Ni funga harusi, umeshanunua labda nyama kidogo na wali, mchele kidogo tu, ule na rafiki zako wachache, basi yanaisha. Cha sherehe aliyeanza sherehe ndiye aliharibu. Ni hao matajiri tajiri ndio wameanza anza sherehe, basi yanawatia watu hasara, na mtu asipofanyia sherehe haoni ni harusi. Kwa hiyo vijana wa leo, oleweni, nafikiri mjionye wenyewe.
Naomba nikuulize swali moja. Ulikuwa umesema kwamba ulikuwa ukikaa mtaa wa Usumau. Unaweza kukumbuka ni mwaka gani ulihamia Mabatini ambako inasemekana lilikuwa ni pori kabisa?
56, 1956.
Kwa kipindi hicho Mabatini kwa katika hali gani?
Ilikuwa haipo, ndio mwaka ule line polisi inajengwa. Line polisi imeanza kujengwa 54, polepole 55. Ilikuwa nje kabisa ya mji, ndio wakawa wanasema sehemu ya huku mji unahamia huku. Watu walikimbilia kwenda kununua viwanja kule, na mimi kwangu nilinunua pale kwa shilingi 300. Shilingi 300 kiwanja chote hicho, shilingi 300 tu, na nikajenga kajumba hako kadogo ka kwanza kwa pesa ndogo nilizokuwa nazo, ninafanya fanya kazi kule. Nilikuwa chui, ilikuwa fisi, walikuweko tumbili tu, yaani hakuna mtu. Unaona, ilikuwa ikifika saa 12 funga milango, au sivyo utastukia fisi anaingia ndani. Ilikuwa nje kabisa ya mji, mtu akipita kule saa zimefika kama saa 11 hivi na kuendelea, anakufa tu, anauawa na majambazi, kufa tu, anauawa na majambazi.
Naomba nikuulize au uwaeleze watazamaji ni jinsi gani miaka ya 60 ulipoanza sasa, wito ulipoamua sasa kwamba naanza kuhubiri, unaweza kuwaelezea vipi watu wakakuelewa kwamba kazi ya Injili ulipoianza ilikugharimu vipi au ilikupitisha katika machungu yapi kuanzia mwaka 59 mpaka kwenda kufikia mwaka 65 kabla hujaenda chuo cha Biblia?
Kuanzia mwaka wa 58, tuseme kuanzia nilipokuwa nimeanza kumshuhudia Yesu kama Mwokozi, miaka ya 57, 58, wito wangu ukiongezeka sana. Hiyo ilikuwa ni miaka kama ya mwamko wa Injili, lakini kama kiutumishi nimeanza miaka ya nyuma zaidi ya hapo. Unaona, mzee wa kanisa, mwinjilisti, mwalimu wa Sunday school, na aina mbalimbali za kikanisa. Nimepata machungu ambayo kuyaeleza kwa kweli si rahisi, ila kwa kuwa ni kila mtu anavyoitwa na Mungu ashike hilo, asilegeze.
Kupita kwangu kwenye machungu mengi nimepita. Nafikiri ndugu zangu nchi yote wanajua niliyoyapitia kwa shida, kwa kuwa.